Ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na watendaji wa serikali pamoja na wakulima huko skuli ya Kinowe Sekondari wilaya ya Micheweni wakati wakiutambulisha mradi himilivu wa mfumo wa chakula Tanzania kwa lengo la kuwawezesha vijana.
Mmoja tu labda mtu na mume wanaweza wakachukua siku chungu nzima hawajamaliza hata hiyo kuni, lakini kwa mashine mtu akaingia na kimashine chake pale cha kuvunia anaweza akazivuna hata 10 kwa muda mdogo tu, alafu hao wenye mpunga wakachukua muda wao na wao kama umetumia muda mdogo sana shambani, ushamaliza hiyo.
Akieleza lengo kuu la mradi, mratibu wa mradi Zanzibar ndugu Sihaba Haji Vuai amesema lengo la mradi utanufaisha mabonde 16 kwa Unguja na Pemba.
Kwa upande wa kilimo, kwa mradi huu tunakusudia kukarabati miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde 16 Unguja na Pemba. Lakini kwa kuanzia tunaanza na mabonde 8, 4 Unguja na 4 Pemba. Kwa Pemba kuna Saninga, Kinyakuzi, Weni na Makombeni Mkoani.
Kwa upande wake, afisa wa ustawi wa jamii wilaya ya Micheweni Bizume Haji Zume pamoja na wakulima wamesema.
Ni mradi ambao kama kweli tutakwenda kwenye malengo, ile papara ya vijana kusema kama hatuna kazi, hakuna ajira, basi inaweza ikatupunguza kidogo, na wakaepukana na kurandaranda humo mitaani, migombani, minazini, kutafuta leo kwa hayana maana, hayana manufaa kwetu, hayana faida.
Ni zile changamoto amba ya ile miundombinu yetu kule mabondeni. Wasiwasi wangu, hizo mashine zitakapoletwa zitakuwa na uwezo wa kupita vizuri na kuyafikia mabonde husika, ama huu mradi uliokuja kukarabati miundombinu ile ya maji utatengeneza njia maalumu kwa ajili ya kupita hizo mashine zitakazoletwa.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi